Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni na mtu yoyote ambaye Kristo Yesu amekupa neema ya kusikiliza klipu hii wakati huu na majira kama haya. Leo ndio niongee kwa ufupi sana ndani ya dakika chache, ili tu niweze kuufikisha ule ujumbe na ile sauti ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na uovu na matendo yake yatendayo. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule anayefungwa, ni heri mtu yule anayehukumiwa na kusingiziwa kesi, ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa na kufungwa gerezani tangu sasa, ili akapate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Ya moja kwa moja ndaenda kwenye ile Yeremia 20 na ule mstari wa 10 peke yake ndio nitakao soma mpaka wa 11. Anasema hivi: maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu zote wanaonivizia nisite, husema, mshitaki nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kujitisha, na hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Kwa maana wao ambao wananivizia siku moja tuaibike, mchungaji Mbarikiwa siku moja aibike, wao hupanga mipango kwamba huyu tumshtaki, tukimshtaki tutamshinda. Ndivyo maandiko yanavyoandika hapa, anasema huyu tumshtaki, tukimshtaki nasi tutamshinda. Lakini sisi tunachojua ya kwamba sisi hakuna majeshi, hakuna mahakama, hakuna mapolisi, hakuna kiongozi yote serikali aliyo upande wetu. Sisi aliyo upande wetu ni Kristo Yesu tu peke yake, huyo tu ndio ambaye yuko upande wetu, na huyo ndiye ambaye imeandikwa katika ule mstari wa 11 ya kwamba lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kujitisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe, kwa sababu tu ya yale masingizio ambayo waliyasingizia. Lakini yako maandiko hapa, niyasome pia ya maandiko. Nimetamani yasome siku nyingi, lakini nimekuwa nikikosa nafasi. Ile Zaburi ya 120 yako maandiko haya. Yaani watu wenye haki saizi ndio watu ambao wanaingia kwenye trouble, lakini watu waovu ndio wako wanajitanua mjini huko. Zaburi ya 120 na ule mstari wa 7 anasema hivi: mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Mimi maneno yangu ni maneno yaletayo amani, ni maneno ambayo yanaihubiri haki ya kweli. Tunaposema sisi ya kwamba watu waache wizi, ni kwamba sisi ule wizi tumeshaacha. Sisi hatuibi kitu cha mtu mwingine yoyote. Sisi kazi zetu tunafanya sisi wenyewe, kazi zetu za mikono, na hatumlemei mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tunapokuwa tunamkataza kwamba mtu mwingine usiibe, tunamkataza kitu ambacho sisi tumeshinda. Maneno yetu si ni amani, ni maneno ambayo yamefuata neno la Mungu. Kwa hiyo unapokataza mtu mwingine usiibe, usiue watoto wa mwingine, usiwasingizie wengine kesi, usiwatengenezee wengine kesi, usipokee rushwa, usitoe rushwa, usionee watu wengine, usiwafukuze watu wengine ili kumweka kwa ajili tu ya manufaa ya watu binafsi, ukaanza kusingizia mwekezaji. Kwa hayo yote tutakuwa tunayaongea kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Ijapokuwa kwamba Mbarikiwa Mwakipesile alalamika juu ya mtoto wake kama mwanangu wokovu Mbarikiwa Mwakipesile mwenye umri wa miaka 11, mwanamke, mtoto wa jinsia ya kike amefariki mwaka 2022, kama amefariki mtoto wangu na mtuhumu mimi Mbarikiwa Mwakipesile na mtuhumu Saidi Hussein Mansoro ya kwamba ameua mtoto wangu, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyeko sasa, wakati saizi anatoa klipu, sio wakati mtoto wangu anakufa, aliyeko sasa wakati natoa klipu ndiye aliua mwanangu. Lakini huyo amelalamika kwenye vyombo vya habari, hakuna mtu yeyote aliyejitokeza kuongea. Na hata mwisho wa siku walivyoenda polisi, walivyomwita, akatoa maelekezo kana kwamba yeye ni mshtaki, lakini mwisho wa siku wakati maelezo yanakamilika, wakamgeuzia kesi ya kwamba wewe ndo tunakushtaki. Na yeye alivyoenda kufungua kesi, basi wakasema sisi hatuwezi kuifungua.
Kwa watu kama hao ndio watu ambao mwisho wa siku saizi huko mahakamani na ushahidi unakuja kutolewa. Haja anasimama daktari amekuja huko, amejipanga kabisa, daktari amejipanga, anasoma ripoti, medical report ya mgonjwa, anasema Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile ndio jina la mgonjwa, your patient name. Haja anasoma sex ya mgonjwa ya patient, anasoma sex ambayo inasoma male. Mtoto alikuwa ni mwanamke, inakuja kusomeka jina ni jinsia ni mwanaume. Kwa hiyo unaona ni ujanja ujanja ambao unakuwa unafanyika na ni makusudio maovu. Alafu RCO ambaye yeye ndo aliyepeleka kesi mahakamani. Sasa unajua kushangaa kwamba RCO wewe ndo Hussein nani huyu Kantimbo, Andrew Kantimbo, wewe Andrew Kantimbo ndo Saidi Hussein Mansoro. Hamiso Saidi Hussein. Hasa mimi nimemtuhumu mimi Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi nimeongea maneno ya haki na ya amani na mtuhumu Saidi Hussein Mansoro, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyeko sasa, ndiye aliyeua mwanangu RCO. Sasa mimi ndo nimepeleka kesi na mimi ndo mwenye kesi hii ambayo nimeifungua. Na sasa wewe umefungua kama nani? Yaani wewe ndo Saidi Hussein Mansoro ambaye nimekutuhumu. Unaambia Saidi Hussein Mansoro ulienda kumhoji. Asema asiko. Sasa unafungaje kesi mtu ambaye anayemtuhumu haujaenda kumhoji? Mtu ambaye anatuhumiwa kama mimi namtuhumu Saidi Hussein Mansoro, yeye kwamba ameua mwanangu. Sasa mimi kama sio nafungua kesi. Sasa wewe ndo nani? Wewe ndo Saidi Hussein Mansoro, wewe ndo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa mpaka ukafungue kesi. Lakini yote hayo tunajua ni kwa sababu tu ya kusimama na haki. Lakini tunajua kwamba ikiwa kuna mipango yote miovu ambayo imepangwa dhidi yetu, yote katika hayo yote mtaaibika. Ya mtaaibika, yaani mtaaibika, sababu hakuna mpango wa uovu ambao utadumu. Hakuna makusudio ya ovu ambayo yatadumu. Hakuna namna yoyote ya mipango, mikakati, makubaliano, mapatano ya ovu ambao Kristo Yesu ambaye tunamwabudu siku zote amekuwa sababu ya akili zetu kusafishika na yale mawazo ya zinaa kuweza kutoka. Huyo Kristo Yesu aweza akaacha waovu akawa anajitapa humu mjini huku wanawataabisha watu wa Mungu. Yuko Mungu ambaye anakuja kutulipia kisasi, na huyo Kristo Yesu ataenda atapeleka magonjwa kwa nyumba zenu. Maneno yangu yalikuwa sio mengi, maneno yangu ni machache, lakini tunaamini ya kwamba zile njia na yale mashimo ambayo wanayachimba mbele yetu wale adui zetu, hayo mashimo wataenda kudumbukia wao na wake zao, hayo mashimo wataenda kudumbukia wao na watoto zao, hayo mashimo wataenda kudumbukia wao na ndugu zao. Kwa sababu inawezekana mtu anatoa ushahidi mtoto ya kwamba sisi tunatoa ushahidi ya kwamba mtoto aliumwa, hakuuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Haya, mtoto msomeni huyo mtoto mliyemtibu nyie. Sasa sisi tulimtibu mtoto wa kiume anaitwa Wokovu. Mimi kwa kwangu hakuwa mwanaume, wa kwangu alikuwa ni mtoto mvulana, alikuwa ni mtoto msichana, hakuwa mtoto mvulana, alikuwa ni msichana, alikuwa na umri wa miaka 11 sio 13. Kwa ni vitu ambavyo sasa ni ushahidi ambao unapikwa pikwa, na mwisho wa siku tunajua Mungu huwa anaingilia kati kuwavuruga mipango ya ovu. Yeah, tunaamini hivyo kwamba Mungu huwa anaingilia kati kuja kuvuruga mipango ya ovu. Kwa sababu huwezi kusema daktari kabisa, daktari sasa msomi, unataka kumtibu mgonjwa, unasoma sasa pale ripoti inaandika daktari mtoto ni mvulana. Sasa nani alitoa ripoti kwamba mtoto ni mvulana? Mlimuuliza nani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaamini ya kwamba yuko Kristo Yesu ambaye atakuja kuwalipa kisasi. Na hata tukiongea haya mchungaji wetu mkafanyia mabaya yote, lakini tu utajua kwamba mambo yote tuliyaweka wazi ambayo tuliyasikia, mimi kama nilivyokuwa nasikiliza ile kesi. Kwa mambo yote tutakuwa tunajua kwamba nani alifanya nini na nini, nani alifanya mpango gani na wapi lilichezwa dili gani, tutakuwa tunafahamu. Na sisi hatuna cha kumwomba Mungu. Kwa Mungu siache kwenda kulipia kisasi. Na hapa mwishoni nitamalizia kwa kuomba maombi ambayo nawaombea wabaya wote ambao wanahusika kuweka hii mipango, kuanzia waliofungua kesi ya RCO na yoyote ambaye anahusika kutoa ushahidi wa uongo na yoyote ambaye anahusika kumkandamiza mchungaji wangu, yote wote hao, sababu mimi nimepewa mamlaka na hii Biblia kwamba lolote nitakalolifunga mbingu huko duniani na huko mbinguni litafungwa. Kama nitakipata kwa hicho kitabu nitakisoma. Sababu Mtakatifu 19 sema Mathayo Mtakatifu 18 na ule mstari wa 18 anasema hivi: amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa duniani, yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Kwamba watu wote ambao tutakuwa tumepatana duniani tukaomba juu ya habari ya watu waovu, ya kwamba sisi tunataabishwa na watu waovu ambao wanashinda na kunywa pombe, ni malaya, ni wazinzi, ni waizi, ni mafisadi. Hao wote tukimwomba Mungu kama Mungu nenda kapeleke magonjwa, Mungu atapeleka magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu li hai, Mungu wa mbinguni, Mungu angalia tabu hizi ambazo watu wako tunapitia, angalia mateso, mahangaiko haya ambao watu wako tunayapitia katika jina la Yesu Kristo li hai. Mungu wa mbinguni, Mungu wa milele na Mungu wa neema yote, tunakuomba peleka magonjwa kwenye nyumba zao, tunakuomba Mungu peleka magonjwa kwenye viwanja vyao, kwenye miili ya wake zao, kwenye miili ya watoto wao, wowote akiwako kiongozi yoyote ambaye kwa namna yoyote amehusika kuleta magonjwa, kuleta madhara, kuleta madhila, usumbufu na namna yote ya kadha na kadhia, hata kuuawa kwa mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu usiache, peleka madhara na magonjwa hayo kwenye nyumba zao, kwenye miili ya watoto wao, peleka hata vifo kwenye magari wanaotembelea, kwenye vyakula wanavyokula, vikapelekee madhara kwenye miili yao, vinywaji watakavyokunywa vikapeleka madhara kwenye miili yao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu li hai. Mungu unasikia kulia kwa watu wako waliandika katika kitabu cha maombolezo ya kwamba Mungu usipenda kuwatesa wala kuhuzunisha wanadamu. Angalia mateso haya tunayoyapitia, angalia kadhia hizi ambazo mchungaji wetu anapitia. Mungu wa mbinguni nenda akawalipe. Mungu wa mbinguni nenda akawalipe, kawalipe kwa damu yako, kawalipe kwa uwezo wa nguvu yako. Peleka magonjwa kwenye milango ya nyumba zao, peleka mafarakano kwenye milango ya nyumba zao. Hukumu hii na ikakae katika mioyo yao, hukumu hii na hatia hii ikasimame, isiwaache wakapata raha hata siku moja, isiwaache wakafurahia hata siku moja, hata kama watapata fedha, hata kama watapata posho, kwa sababu ya kusimamia uovu. Mungu simamisha hii hatia kwenye mioyo yao, wasije kufurahia dhidi ya uovu wanaofanya. Mungu wa mbinguni nenda kasimame kwenye ofisi zao. Mungu wa mbinguni nenda kasimame kwenye milango ya ofisi zao. Peleka madhira na magonjwa, mafarakano na migongano katikati yao, wasiweze kupatana hata siku moja, kwa sababu waovu wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Naam, nawe Mungu utawapaka mavi ya uovu wao wanaofanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunafahamu jambo moja ya kwamba hapana amani kwa watu waovu, nawe Mungu umesema ya kwamba furaha ya ovu ni ya muda wa kitambo tu.